Watu alete Injili, lakini watu hao ni mioyo migumu. Jamani, usihesabiwe kati ya watu wenye mioyo migumu. Usikuwe kama yule tajiri aliyekuwa na Lazaro, naye alikuwa na ujauri, naye alikuwa na kupuza. Aliona za Lazaro ni wa kukula makombo, ni wa kukula makombo, akule pamoja na mbwa. Lakini siku ile ilitokea, wakajikuta wote wamekufa. Mmoja alijipata kwa kifua cha Ibrahimu na huyu mwingine akajipata yuko jehanamu. Sasa tajiri akawa maskini na maskini akawa tajiri. Tajiri akaomba, jamani, Abrahamu mtume huyo, mtume tu anichovye, yaani tone la maji tu, hapa ninateseka. Yaani leo masikini ndio anaonekana wa kuokoa jahazi, na duniani tajiri ndio alikuwa anaonekana wa kuokoa hali kwa kupeana makombo. Jamani, kabla haijaribika, jamani, kuwa tajiri, lakini usikuwe na kiburi. Kuwa tajiri hata ukitaka umiliki ule mlima wote, waondoe hao watu wote, wapeleke game park, ni sawa, wapeleke huko na uwaletee maji, waweke dispensary, waweke hospitali, waweke shule, watafurahi sana na umiliki huo mlima. Ukitaka kutoa mawe utoe, uuzie watu wote hii dunia. Ukitaka kufanya nini na huo mlima ni wako. Sawa, miliki kabisa, hata milima yote ukitaka umiliki, waondoe hao watu wote, uwajengee nyumba za kifahari. Ni sawa, tutakuwa tunakusifu, tunakushukuru. Lakini siku ile ambayo kama utakuwa na kiburi, kama utakuwa na kiburi, kama utakuwa na madharau, hakika utajipata kwa moto. Siku zinakuja zilizo mbaya, moto unawaka kama kwa tanuru na hautazimika. We chukulia ni utani utani hapa, we chukulia matani matani, na si mbali, na si mbali. Unasema tangu nimezaliwa nasikia Yesu amekuja, Yesu anakuja, Yesu anakuja, hey, anakuja. Kuna watu walikuwa namngojea hivyo hivyo, leo wako wamekufa kwa kaburini, wanangojea, wanangojea aje, na kweli atakuja. Na utafanya toba ukiwa kaburi. Toba ni leo. Haleluya!
Amina.
Toba ni sasa.
Sasa hivi.
Ah, hiyo mkate inatosha kwa leo. Simama kwa miguu yako.